Saa ya Ukombozi. Saa ya Ukombozi inaletwa kwako na mtu wa Mungu Nabii BG Malisa. Nabii huyu amekuwa msaada mkubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza,
Huyo anatembea, huyo anatembea, huyo aliyekuwa atembei anatembea. Bila magongo.
unabii
Kuna mtu anaitumia nyota yako pasipo kujua. Wakati nakuangalia hapa naona usiku umekuwa unaota ndoto nyingi, unahesabu hela. Hela, fedha. Amen. Ni kweli?
na kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya nguvu za giza,
Chukua!
laana, majini, mizimu, mapepo,
Nyota yake iko wapi? Ilete, irudishe. Iko wapi nyota yake?
Anachukua nyota yangu, anafanyia kwa ng'ombe.
Anafanyaje nyota?
Anataka utajiri wa ng'ombe.
Mlete, njoo, ilete nyota huko wewe.
ikiwemo uchawi. Unapoendelea kutazama kipindi hiki, naamini kabisa maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Karibu.
Dakika moja imesalia. Hebu ongeza sauti uwe kichaa kwa muda. Lobo shikahala di. Liko shataha. Tayari tumeingia mwaka 2018. Sema haleluya. Tayari 2018. 2018. 2018. Mshangilie Bwana. Lobo shaha. Inua mishumaa yako mbele za Bwana. Riko ribo shandalaba. Tunaopokea mwaka 2018. Uwe ni mwaka wa habari njema, uwe ni mwaka wa kustawi na kuzaa zaidi, uwe ni mwaka wa mavuno mema. Natangaza mwaka 2018. Ho! Ho! Haleluya! Wewe ambaye unatuangalia kwa njia ya televisheni, hivi ndivyo hapa Mwanza makao makuu tulivyopokea mwaka 2018. Unaweza kuona maelfu ya watu jinsi ambavyo wamemiminika. Angalia mishumaa hii, ni maelfu kwa maelfu ya watu, haijawahi tokea miaka yote. Hii ni ishara kwamba mwaka huu kuzimu itatikisika. Hii ni ishara mwaka huu utakuwa ni mwaka wa habari njema. Sema amina. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mavuno. Baraka zilizochelewa utakwenda kuzipata mwaka huu. Kila ambacho ulikichelewa, ulikikosa kwa miaka yote, mwaka huu unakwenda kupokea kwa jina la Yesu. Angalia rehema za Mungu zilivyo kubwa. Angalia upendo wa Mungu ulivyo mkubwa namna hii, mpaka ametupa mwaka 2018. Huu ni upendo wa ajabu sana. Huu ni upendo wa ajabu sana. Wako wengi waliokufa tarehe 31, lakini leo Mungu ametupa sisi, ametupa mwaka 2018. Wengi ndugu zetu hatuko nao. Sisi ni kina nani? Loko shando lohuta. Wakati nimekuwa naomba kwa muda mrefu sana, Roho wa Mungu akaniambia kitu kimoja tu. Akanipa jumbe nyingi sana za mwaka 2018. Message, a lot of messages about 2018. Lakini Mungu aliniambia kitu kimoja. Mwaka huu ni mwaka wa damu ya Yesu. Ndio maana nimeshika mshumaa mwekundu. Haleluya. Biblia inasema Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo.
Adui atakuja na damu, lakini Bwana akasema na mimi nakuja na damu yangu ya thamani. Shika hiyo point. Adui atakuja na damu, lakini damu ya Yesu itashinda damu yao. Unaniangalia kwa njia ya television, Roho wa Mungu akaniambia mwaka huu 2018 ni mwaka wa damu ya Yesu. Bwana akaniambia ni mwaka wa kutumia silaha ya damu ya Yesu. Maana hakuna ushindi isipokuwa kwa damu ya Yesu. Adui atakuja na damu, lakini iko damu ya Yesu Kristo aliye hai. Roho wa Mungu akaniambia vitu vya ajabu sana, kwamba mwaka huu salamu ni damu ya Yesu. Salamu ni damu ya Yesu. Ushindi kwa damu ya Yesu. Namba 3 inasikitisha kidogo. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa tatu. Huu mwezi utakuwa mzuri. Mwezi wa pili utakuwa mzuri. Baada ya mwezi wa tatu kuna mambo yataanza kutokea ambayo yatakuwa sio ya kawaida. Sitafafanua sana. Lakini tunahitaji kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Ukifika mwezi wa tatu, funga na kuomba, hata kama ni masaa siku tatu unafunga kwa masaa 12, inaruhusiwa. Utajiepusha na kitu fulani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa tatu. Alafu kuna mwezi wa tatu mpaka wa sita. Kumbuka tarehe 15 mwezi wa tatu. Ikifika hiyo tarehe, funga na kuomba, kwa sababu ninaona kuna kitu ambacho sio cha kawaida pale ambacho adui amepanga kufanya. Kuna kitu nilikiona kiko wazi, siwezi kukieleza ni kitu gani, lakini andika hiyo tarehe 15 mwezi wa tatu, funga na kuomba. Hiyo tarehe kuna kitu kitakwenda kutokea, kitajulikana kwenye TV, kitaonekana sawa sawa. Kwenye TV vitaonekana hivyo vitu ndivyo nilichokisema. Sio nakutisha, kwa sababu kuna mambo yatatokea yaliyofichwa mwaka huu, yapo, hata kama nisipoyasema yapo. Sasa nasema ili nini? Kwa ajili ya kuombea. Mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Shika tarehe 15 mwezi wa ngapi? Wa tatu. Halafu tarehe mwezi wa tatu mpaka wa sita. Halafu mwezi wa saba mpaka wa 10. Halafu wa 10 mpaka 12. Hii miezi hii, mfano kuanzia mwezi wa tatu mpaka wa sita, Roho wa Mungu ameniambia kutatokea mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Useme amen kwa sababu hujaelewa nilichokisema. Kuanzia mwezi wa tatu mpaka, yani hii ni Mungu anafanya, sio wanasiasa wanafanya. Sema haleluya. Ni Mungu ameamua kufanya kitu kipya kwenye nchi ya Tanzania. Kuanzia mwezi wa tatu mpaka wa sita kutakuwa na vitu vitabadilika tu ghafla. Hujaelewa. Mwezi wa saba mpaka wa 10, 10 mpaka 12, miezi hii kuna vitu vitakwenda kutokea. Na ikifika miezi, funga na kuomba. Hata kama ni masaa 12 kwa siku tatu, Mungu atafanya kitu kikubwa sana. Sema haleluya. Namba 4, mwaka huu ni mwaka wa utajiri mkubwa sana. Watu watagundua, utasikia mahali wamegundua sijui dhahabu, wamegundua almasi, wamegundua. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa ugunduzi mkubwa sana wa utajiri mkubwa katika nchi hii. Kuna mambo makubwa utakuwa unasikia watu wamegundua kitu fulani. Na Mungu atakupa akili ya kugundua vitu fulani kwa ajili ya biashara zako na maisha yako. Sema amina. Sema napokea roho ya kugundua. Ni mwaka wa utajiri mkubwa. Mwaka 2008 mwezi wa kwanza, mnakumbuka kilichotokea? Ile ilipofika tu mwaka mpya, dada mmoja alianza kutoka mafuta mkononi. Watu waliogopa, hata mimi pia niliogopa. Wengine wakasema hili kanisa mbona linatisha, hata mimi nilitishika. Nikasema Mungu, wa mambo gani yananitokea tena hapa? Akaniambia hiyo ni ishara kama ndio mpa Musa. Unaona?
Kwa hiyo nikasema kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa sita, hii nusu ya mwaka yatatokea mambo ya ajabu sana ndani ya serikali. Mnakumbuka ilitokea nini? Mnakumbuka mwaka 2008? Mnakumbuka au ilikuwa 2008 au 2009? Mnakumbuka ilitokea tukio la waziri mkuu kujiuzuru. Ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa mwaka gani, waandishi wa habari? 2008 na 6 na 8, okay. Mimi nakumbuka ile tukio kwa sababu kuna mtu alitoka mafuta mikono. Wengi walikuwepo, wengi walisikia. Sasa kumbuka hii miezi niliyosema kutakuwa na mambo katika hii miezi yatakayokuwa yanatokea. Kwa hiyo namba 4, kutakuwa ni mwaka wa utajiri mkubwa, watu watagundua vitu, Mungu atawapa akili ya kugundua, utapewa macho ya kuona visivyoonekana, hazina za gizani utazigundua. Umekuwa ukilia umaskini, Mungu atakuonyesha wapi utajiri wako upo mwaka huu. Sema haleluya. Namba 5, tunahitaji kuombea. Sisi ni waombaji. Amina. Kazi yetu sisi ni kuombea nchi mbalimbali. Mimi ni muombaji. Nimepewa kazi ya kuombea. Paulo anamwambia Timotheo, kabla ya mambo yote nataka dua kwa ajili ya watawala wakuu. Haleluya. Kwa hiyo Biblia imeniruhusu kuombea viongozi wa nchi. Hiyo ndio kazi yangu na naipenda kweli hiyo kazi. Sema haleluya. Sasa namba 5, Roho wa Mungu ameniambia sana kwa habari ya kuombea nchi ya Kenya. Haleluya. Nilimwambia coordinator Mr. Mgusa kabla ya mambo yote ya kutokea, nilimwambia tunaomba tuandike ujumbe twende tukaiombee Kenya. Au nakosea? Tulikuwa Dar es Salaam. Yupo coordinator, yuko? Ehe, upo? Nikamwambia peleka ujumbe. Tukashindwa sasa kupenya, hata ubalozi wa Kenya tulikuwa tuujui. Haleluya. Lakini kuna kitu Mungu ambacho anasema tena kwa habari ya Kenya. Kenya, sema Kenya. Huwezi elewa kitakachotokea. Lakini weka bracket Kenya. Namba 6. Hii sitaisema vizuri. Nimeona volcano inalipuka. Nao niseme? Okay. Nimeona volcano inalipuka kutoka kwenye kisiwa fulani ambacho ni karibu na Tanzania. Hiyo volcano inalipuka. Inalipukia wapi? Huku Tanzania huku. Hilo ni fumbo la kinabii. Ina maana tunahitaji kuombea sana hicho kisio. Sitafafanua, nitalieleza vizuri siku moja. Namba 7, wengi watapata connection, marafiki wazuri, lakini roho ya usaliti itazidi. Kwa hiyo uwe makini sana marafiki zako wazuri mwaka huu, sababu yule usiyemdhania atafanya kitu kitakachokuumiza. Sio yeye, ni roho iliyoachiliwa mwaka 2018. Lakini Mungu atakupa mbinu ya kushinda kwa jina la Yesu. Namba 8, kutatokea maajabu yasiyo ya Yesu na wengi watadanganywa. Yaani kutatokea vitu mwaka huu ambavyo vitawavuta watu wengi wakiamini kwamba ni Mungu, lakini sio Mungu. Kwa kuna vitu vitatokea, mauzauza mengi yatatokea. Utasikia kuna kitu kimetokea, mara kuna mti sijui umefanyaje. Utasikia mara sijui kuna jiwe sijui limeongea, mara sijui kuna mwamba sijui umefanyaje. Mwaka huu kuna kitu utakisikia kama hiki. Kwa hiyo uwe na akili. Amina. Uwe na akili. Yako maajabu ya Mungu, lakini pia yako maajabu ya shetani. Sasa uyashinde kwa jina la Yesu. Maajabu ya shetani haya involve jina la Yesu. Popote Yesu asipotajwa, hata kama kuna maajabu ya aina gani, ni feki. Hakuna maajabu hutokea na jina la Yesu halitajwi. No.
Lazima ulielewe hilo, naliongea kwa ujasiri na wala siogopi. Sema haleluya. Namba 9, huu ni mwaka wa mwanzo mpya. Kutakuwa na uamsho wa ajabu sana katika nchi hii, katika kanisa hili, hasa East Africa. Uamsho ulikufa Kenya, utarudi tena kwa jina la Yesu. Uamsho kama ulikuwa unapotea East Africa, Tanzania ni kama uamsho ulipotea. Leo watumishi wa Mungu wale wakubwa ndio unashangaa leo wanachokifanya. Sio makosa yao. Nini? Ile roho ya uamsho haipo. Lakini Mungu atakuwa na kuinua watu watakaomaanisha, ataachilia uamsho wa ajabu kama ilivyoanza Mwanza. Kutakuwa na mikesha mikubwa zaidi ya hii. Huu ni mwaka wa mwezi, ni mwanzo mpya. Kumbuka Nuhu alitoka kwenye safina na watu wangapi? Watu 8. Wanasema the new dawn. The new dawn. Ni mwaka wa mwanzo mpya. Namba 8, 8 is a number of new beginning. Hallelujah. Kwa hiyo 8 ni namba ya nini? Ya mwanzo mpya. Kwa hiyo wengi wataanza upya na mwanzo, Mungu ataachilia mwanzo mpya sana kwa watu wengi na kutakuwa na uamsho wa ajabu sana. 12 ni mwaka wa malipo kwa wote. Kile ulichopanda utavuna. Huu ni mwaka wa malipo. Ulipanda, uliomba, ukafunga, ukatoa, ukasaidia watu. Mwaka huu Mungu ataanza kukulipa vizuri, na Mungu anajua kulipa sana kuliko wanadamu. 13, mwaka huu utakuwa mwaka wa ongezeko la kipekee. Utaona makanisa yanaongezeka, majengo hatutakuwa na majengo ya kuweka watu. Mungu ameachilia ongezeko. Kutakuwa ni mwaka wa kuongezeka kwa kasi isiyo ya kawaida. Na hili ongezeko linaanza kwenye madhabahu, linakuja kwenye biashara zako, linakuja kwenye miradi yako, kila kitu chako kitaongezeka kwa kasi. Pokea upako wa kuongezeka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nimeishia hapa. Nitaendelea tena na message zingine. Nimeishia hapa. Umeelewa? Mungu akiongeaga mara nyingine mengine huwezi kuyaelewa. Sio mpaka uelewe yote. Utaanza kuelewa pole pole.
Naitwa Mary B. Theodosi kutoka mkoa wa Manyara.
Kutoka
Kutoka mkoa wa Manyara.
Mungu amekufanyia nini?
Mungu amenifanyia mambo ya ajabu.
Ndio.
Nyumba yangu ilikuwa imekwama katika hatua ya msingi kwa miaka 13. Baada ya kukanyaga hapa, nilivyorudi Mungu akafungua milango ya pesa, nikajenga nyumba yangu ikakamilika.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Pokea wewe na pia upako kwa jina la Yesu. Sema amen.
Kwa jina ninaitwa Faraja Nyunga.
Faraja.
Faraja.
Faraja. Ulikuwa na tatizo la utasa kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 2.
Miaka 2.
Ndiyo.
Nini kilikuwa kinatokea? Mimba zilikuwa zinaharibika au ulikuwa ushiki mimba?
Nilikuwa sishiki mimba.
Kwa hiyo kwa muda huo ulitafuta kabisa mtoto ikashindikana.
Ndiyo, tulienda hadi hospitali wakaniambia sina tatizo lolote.
Lakini mimba haitungi.
Mimba haitungi.
Kwa ulipokuja hapa kwenye maombi, ulipoombewa, nini kilitokea?
Ni siku moja umesimama madhabahuni hapa, ilikuwa siku ya Ijumaa, ibada ya jioni. Siku hiyo tulikuwa tumetembelewa na wachungaji kama 4, wa Sengerema, wa Arusha na wa Dar es Salaam. Basi mtumishi ukawa unawapa kwa zamu, wanatabiri. Ilivyofika mchungaji wa Arusha akaniita mimi, tulikuwa tumekaa na mume wangu. Akaniambia, we dada pale naomba uje mbele. Nikawa nimekuja mbele. Baadaye akatabiri kitu akaniambia, we dada, naona kama kuna roho ya migogoro kwenye ndoa yako, naomba uombe sana. Baadaye mtumishi ulimnyakua maiki ukasema hata licha ya hivyo amekuja kwa hitaji la mtoto, ukagusa penyewe.
He?
Amina.
Sema ni Yesu sio mimi.
Amina.
Rudie hiyo pia. Mchungaji alikuwa anatabiri kwa habari ya, akakutabiria kwa habari ya mgogoro wa ndoa.
Wa ndoa.
Alafu mimi nikafanyaje?
Ukamnyakua maiki ukasema, Ukamnyang'anya maiki.
Nikamnyang'anya mic. Unabii huo, eh?
Unabii ukasema we dada, lakini licha ya hivyo, pamoja na hayo umeletwa na hitaji la mtoto.
Ndio. Umeleta na He, ulishangaa.
Nilishangaa sana. Nilishangaa. Na wakati ndio hitaji lililokuwa limenileta hapa.
Kwa hiyo hiyo siri hukuniambia mimi wala nilikuwa sijui.
Ndio.
Nilikuwa sijui.
Ulikuwa hujui na kipindi hicho nilikujaga Jumapili, baadaye ulisafiri kwenda Dar es Salaam, baadaye kama Alhamisi ulifika, Ijumaa ndo tukawa hapa na ibada. Ndio
Kwa hiyo hatukuonana mimi na wewe kabisa.
Hatukuonana hata siku moja.
Sasa mimi nilijuaje hii habari ya shida ya mtoto wakati hujaniambia? Nini imekuwa? Ndio wengi hapa wanachanganyikiwa hapa. Yaani ongea na wageni. Ilikuwaje sasa? Mimi nilijuaje?
Kwa kweli ni nguvu ya Mungu kama inavyosema kwamba nabii ni jicho la Mungu.
Okay.
Kiukweli ni kwamba Mungu aliona.
Sasa leo na mtoto leo unabii umetimia.
Leo na mapacha wawili.
Una mapacha?
Wa kike wote.
Mapacha.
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 Mapacha. Unakaa kimya namna hii. Ah. Hey. Hai, warushe juu. Waonyeshe. Ah. Mapacha baada ya unabii. Wana umri gani hao?
Wana mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Neno moja tu nawaambia wale kabisa ambao wamesha okay, wamekata tamaa, wengine wana tatizo la utasa kama hao, hebu ongea nao hao.
Wale ambao wamekata tamaa wasikate tamaa, Mungu yupo na Mungu anamtumia Nabii G. Malisa. Nabii anachotamka usikate tamaa hata kama ni miaka mitatu imepita. Wewe endelea kuling'ang'ania, Mungu ni mwema atakupa. Amina. Amina.
Amen. Unaonaje Mungu wa madhabahu hii?
Mungu wa madhabahu hii anatenda mambo makubwa na anajibu papo kwa papo.
Sasa umesema unaitwa nani? Unaitwa nani jina lako?
Dorcas.
Unaishi wapi?
Mimi naitwa Faraja, naishi Katoro.
Faraja. Au unaishi Katoro?
Ndio.
Bwana akutendee mema zaidi.
Amina, amina.
Hebu kama ulivyopata kitu kipya, Mungu afanye mambo mapya kwenye uchumi wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ehe.
Nabii wa Mungu, hawa ni wanandoa ambao walikuja mahali hapa wakiwa na tatizo la utasa kwa muda wa miaka 2.
Ndio. Kwa muda gani? Miaka miwili.
Lakini baada ya kukanyaga madhabahu hii, Mungu amewapa mtoto wa kiume, wamekuja kumshuhudia Mungu anayetenda
Shangilia Yesu. Pokea na wewe mtoto wa kiume kwa jina la Yesu. Ehe, kwa ufupi jina lako?
Naitwa Lucy Anton kutoka Mkolani.
Lucy Anthony kutoka Mkolani.
Mkolani.
Ehe, ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya utasa kwa muda wa miaka 2.
Miaka miwili, mimba zilikuwa zinaharibika au mimba zilikuwa?
Ndio. Nilibeba mimba kwa mara ya kwanza, mtoto ambaye amefia tumboni, mimba ya miezi 9. Sasa ikawa imeshindikana tena kubeba mimba.
Mimba ya miezi 9, mtoto akafanyaje?
Mimba ya miezi 9. Akafia tumboni.
Alikuwa wa kiume wa kike?
Alikuwa wa kiume.
Alifia tumboni.
Ndio.
Baada ya hapo akashindwa kubeba mimba tena.
Baada ya hapo ikashindikana tena kupata ujauzito.
Ehe. Kwa hiyo baada ya kuja kuombewa,
Nilivyokuja kanisani hapa, kuna siku alikuwa anashuhudia mama ambaye alikuwa ni tasa wa muda wa miaka 9, alikuwa na ujauzito. Nabii ukawa amesema tu wanawake wote tutoke mbele wenye shida ya utasa, tuje tushike tumbo la yule mama. Mimi nikawa nimetoka kwa imani.
Ehe, ukatoka?
Nikawa nimetoka kwa imani, nikaja hapa mbele tukawa tunagalagala, nikawa nimeshika tumbo la yule mama kwa imani, nikamwambia Mungu naomba na mimi unipatie mtoto wangu.
Ulishika tumbo la huyo mama?
La huyo mama ambaye alikuwa na shida ya utasa kwa muda wa miaka 9.
Ehe.
Nikawa nimeshika kwa imani, nikawa naendelea na maombi ya mwendelezo, Mungu akawa amenibariki, nikawa nimepata ujauzito. Sasa namshuhudia Mungu nimepata mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Ndio.
Waambukize na wengine ambao hawana watoto. Tamka neno kwa nguvu kabisa.
Na watamkia wale ambao walikuwa na shida kama yangu, wajiunganishe na waendelee kujiunganisha kwenye madhabahu hii. Mungu anajibu kwa moto, atawapatia kama alivyonipatia mimi.
Oh.
Amen.
Mimi naitwa Bonaventure Anthony.
Okay. Ni kweli mke wako alikuwa na shida ya
Yaani sana tu alikuwa na shida, tulienda kwa mganga tukaambiwa tupeleke nguo nyeupe. Lakini baadaye nikapata rafiki yangu mmoja ni fundi, mimi ni fundi bomba, waga ananiitia kazi.
Ndio.
Anaitwa Mwalimu Bahati.
Ndio, huyu ni fundi bomba huyu tayari.
Akanishuhudia, akaniambia sasa usiende kwa mganga wala nini, kuna sehemu mimi nitawapeleka wewe na mke wako. Lakini tulianzia zoni, tukaenda zoni tukafundishwa, tukaja hapa tukatubu, yani tuliongea dhambi zetu zote ambazo tumefanya. Tukamaliza. Tulivyomaliza tukaendelea kuhudhuria kwenye madhabahu takatifu. Baada ya muda kidogo mke wangu akajifungua, nani akabeba mimba. Alipobeba mimba,
Ni kweli mimba iliharibika mara ya kwanza.
Mimba iliharibika mara ya kwanza, mtoto alikuwa na miezi 9. Akaharibika, mtoto akafa yani kabisa tumboni.
Na mkazika.
Tukazika mtoto. Lakini sasa baada ya kwenda kujifungua hivi juzi, nikamwambia taimu hii mke wangu naomba, nikakoroga udongo wa upako kwenye glasi. Nikamwambia kabla ya kwenda kujifungua mke wangu, kunywa udongo kwenye glasi. Akanywa udongo, tukasikiliza neno kwanza saa ya ukombozi usiku. Alivyoenda alimaliza nusu saa akajifungua salama kabisa.
Salama.
Wakati
Mimi nilikwambia, nilikushauri ukoroge udongo. Mimi nilikushauri.
Hamna, hujanishauri, mimi mwenyewe nautumia hata kwenye kazi zangu.
Wewe mwenyewe.
Ninaoga ule udongo, napigiwa simu, naenda kufunga bomba, napata hela sana.
Mwenyewe, sio mimi. Amen. Pokea zaidi kwa jina la Yesu. Sema amina. Okay, wewe dada. Simama hapo. Wengine wasogee hivi. Kuna mtu mmoja amezaliwa mwezi uliozaliwa wewe. Alikuwa anataka ajinyonge. Yuko hapa. Hebu taja mwezi uliozaliwa tena.
Aliyezaliwa mwezi wa 12 tarehe 16.
Taja mwezi uliozaliwa.
Aliyezaliwa mwezi wa 12 aje hapa.
Mwezi?
Mwezi wa 12.
Okay, tarehe ngapi?
Tarehe 16.
Kuna mtu umezaliwa mwezi huo tarehe hiyo, ulitaka ujinyonge, ufe maana yake. Njoo hapa mbele ufunguliwe. Umezaliwa mwezi gani?
Mwezi wa 12.
Tarehe gani?
Tarehe 16.
16.
Ndio.
Toka wewe. Naona kuna mtu alitamani, alitaka ajinyonge. Amen. Kazaliwa tarehe 16 mwezi wa ngapi? 12. Kama huyu mama. Ilikuwa ajinyonge, ajiue. Kimbia haraka, muda unaenda sana. Naona? La poko shita pa.
Tabiri zaidi baba.
Umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 16.
Mwezi gani?
Mwezi wa 12.
12.
Ndio.
Unamfahamu huyu?
Simfahamu.
Unamfahamu?
Simfahamu. Simfahamu.
Kabisa, una uhakika?
Ndio.
Ulitaka ufanyaje wewe?
Nilitaka kujinyonga sababu ya maisha. Mume wangu aliniacha na familia.
Ukataka ujinyonge?
Ndio.
Ulitaka ujinyongeje?
Nilitaka kunywa sumu, niliwaza kunywa sumu. Ili nijinyonge.
Kabisa.
Ndio.
Unaona? Hiyo roho ya kujinyonga ife kwa jina la Yesu.
Amina.
Wewe umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 16 mwezi wa 12.
Tarehe 16 mwezi wa 12.
Nabii wa Mungu yupo, baba huyu hapa naye tarehe 16 mwezi wa 12 alitaka kujinyonga naye huyu hapa.
Ulitaka ujinyongeje?
Nilitaka kujinyonga baada ya kuwa nilikuwa nafanya kazi Zanzibar, nikaamua kuacha kwenda kumuguza mke wangu. Kufika kule mke wangu akanitoroka na kazi nilikuwa nimepoteza. Kwa kweli nilitaka kujinyonga.
Ulitaka ujinyonge kwa njia gani?
Nilitaka kujinyonga kwa kunywa sumu.
Ulijaribu kabisa?
Nilijaribu lakini ikashindikana.
Hebu mkumbatie mama, kumbatianeni kwa jina la Yesu Kristo. Hawatajinyonga tena.
Tena.
Luka juu, sema Jesus.
Jesus.
Sema fire.
Fire.
Natumaini umebarikiwa na kipindi hiki. Ili kipindi hiki kiweze kuendelea kuwepo hewani, Tafadhali toa sadaka yako kupitia nambari yetu ya M-Pesa 0754 088 938 au kupitia benki ya CRDB Kanisa la Ukombozi Ministries for All Nations, account number 0150334627 800. Barikiwa.
Kwa huduma za kiroho na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo. Ungana nasi pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/Ukombozi Church.